Mtazamaji, mama mmoja kutoka kijiji cha Bula viungani mwa mji wa Garissa analilia haki baada ya kesi yake ya ulaghai wa ardhi kukosa kuwasilishwa mahakamani kwa zaidi ya miezi 3 sasa. Fatuma Abdirahman anasema kwamba mshtakiwa ambaye alipatikana na kosa la kuwa na stakabadhi ghushi za kipande cha ardhi yake alipewa dhamana ya polisi mwezi Novemba mwaka jana na hadi wa leo hajafikishwa mahakamani kujibu shtaka hilo. Analaumu vitengo vya upelelezi kwa kuhujumu juhudi zake za kupata haki na sasa anaomba wakuu wa usalama kuingilia kati swala hilo na kushinikiza mshtakiwa kukamatwa na kufikishwa mahakamani.
Nalalamika kuhusu shamba yangu. Ploti yangu miaka 15 ninahangaishwa, nimeenda kwa kila mahali yoyote ya DCI, nimeenda RCIO, nimeenda kesi yangu kuanzia mwezi wa 11 niko kotini miezi 3 na sijapata kusaidiwa. Mali yangu, nyumba yangu sikai, nimetolewa kwa nyumba yangu, ninakaa kwa watu, naishi, nimehostiwa tu na watu na niko na watoto wa mpaka university. Nimezunguka idara zote za usalama na sipati usaidizi, hata human right nimewaambia na hawanisaidii.
Recently, the accused was arrested, but it was never processed to court. So we have been waiting for DCI and CCIO and RCIO to help us, but it seems Garissa Police Station are not ready to serve fairly.